Twamshukuru Manani, Bwana wa viumbe pia, ni yeye mmoja Bwana Mola wetu Subhana, wala mwingine hapana atayemkaribia. Ni yeye Mola Jabari, muumba kheri na shari, kila mwenye kusubiri hachi kuzingatia. Kama kawaida yetu isemavyo dini yetu, tukutanapo wenzetu salamu kuwatolea. Asalamu alaikum, twawasalimu kaumu, nyote mlofika humu salamu twawatolea. Na simama kwa mapenzi kwa uwezo wa Mwenyezi, Rabbi anipe pumzi utenzi kuwaghania. Kila nitakaleza bayana nitaeleza, yapasayo kuwajuza kwa kina nitawaambia. Mlo nje ingieni, mlosimama kaeni, mlosema nyamazeni mupate kusikia. Nia ni kukumbushana, mikakati kupeana, kuhusu wetu yatima vipi twawasaidia. Lengo letu kina mama kusaidia yatima, ndipo tulipoungama ili kuweza fikia. Tukaanzisha umoja sisi sote wa pamoja, tukaijenga na hoja malengo kuyafikia. VID kasimama kwa uwezo wa Karima, kusaidia yatima hadi hapa kufikia. Sisi tunayoamini yatima na maskini, hawa sio watu duni kuweza dharauliwa. Yatima ni binadamu waliokuwa timamu, walona nyingi nidhamu katika hii dunia. Walizaliwa kamili wazazi walo wawili, kwa kudra za Jalali wazazi wakajifia. Inafaa tuwaenzi kwa kuonesha mapenzi, kuwapa mema malezi ya dini Islamia. Tuwajenge imani iwaondoke huzuni, wajue ni mtihani Mola alowajalia. Jamani kweli uchungu na waja hawa wa Mungu, na wahitaji fungu kuweza kusaidiwa. Kutoa jukumu letu kusaidia wenzetu, hatutopoteza kitu bali tunajiwekea, twajiwekea faida ilo na nyingi ziada, faida iso na shida akhera kwenda kutia. Kutoa si utajiri na wala si ujabari, kutoa ni ujasiri ulonacho leo toa. Toa kwa njia salama noipenda Karima, kusaidia yatima na wale wanaohitajia. Yafaa kufikiria huku tukizingatia, tumshukuru Jalia neema kutupatia. Fikirie mwanao amjali kila leo, na mwana wa mwenzio hana wa kumlilia. Wazazi wake wawili wangefanya kila hali, mwana wao kumjali mazuri kumpatia, bila ya kutarajia wazazi wamejifia. Kawahitaji jalia mbele wametangulia, na wao walitamani wawe nao duniani, leo haiwezekani wabaki wajinamia. Sisi tulo duniani kwa uwezo wa Manani, yafaa tuwe mbioni yatima kusaidia. Ikifika Ramadhani yawa kwao mtihani, Hawana kitu nyumbani cha kuweza saidia. Yatima na maskini wamekaa kwa huzuni, wanajutia kwa nini duniani wanakaa. Hawana nguo mwilini wala chakula nyumbani, na viatu miguuni kuwa najiendea. Ukitizama wenzetu wanavaa tatu tatu, na wana wa wenzetu macho wanaangalia. Tuwachangie jamani, waondoke na huzuni, na wawe hamkani ili kusherekea. Tukumbuke kila mtu yatima jukumu letu, mauti ya kuja kwetu wene tuwatalelewa. Kifo kumetu lazimu tutambue wanadamu, tena haki na salamu wakati ukifikia. Kuna wasiojiweza haifai kuwabeza, yapaswa kuwauliza tupate wasaidia. Tusioneni fahari tukajiona tajiri, akipenda ya kahari mali atazichukua. Lengo la utajiri si kuona ufahari, ni kusaidia fakiri msaada kuwapatia. Nimefika ukingoni na waomba fahamuni, yatima na maskini yapaswa kusaidiwa. Ninamuomba Manani atujalie imani na mapenzi ya moyoni weze tukusaidia. Atujalie umoja, tushikane kwa pamoja, kuijongea hoja kote katika dunia. Tunamuomba Kahari atupe yalo na kheri, atupe na shari, atuepushe na shari sote tulohudhuria. Naona mwauli sana na tena mnanong'ona, nani utenzi kasoma jina mwataka kujua. Ni Zahra kwa hakika, mtoto alosifika, mtoto aso na shaka, raha leo natokea. Na waga kwa herini, naondoka uwanjani, naomba samahani pale nilipokosea. Kwa herini, kwa herini wapenzi wetu wageni, tutaonana mwakani Mola akitujalia.